Jijini Dar es Salaam, Azam News imefika katika soko la kimataifa la samaki na hali halisi katika soko hili ni tofauti ukilinganisha na miezi 3 iliyopita, ambapo kwa sasa hali ya upatikanaji wa dagaa umepungua, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wamesema hali hiyo inasababisha wao kupoteza mitaji ya biashara zao pamoja na wateja.
Mchele unauzwa 130,000, 150,000. Ukitizama hali ngumu, unaenda kule mtu ushampunja dagaa analalamika, ukiwaambia ukutupunguzia hawataki. Hali ni kuwa ngumu.
Kuna baadhi ya vyombo tunavyozungumza sasa hivi, kuna vyombo vingi tu ambavyo viko juu haviendi baharini kutokana na hali halisi, kwanza upepo, kwa ajili ya kujinusuru, kwa sababu unajua maisha tunavua uvuvi wetu, tunavua uvuvi wa kizamani, bado hatujawezeshwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni vyombo tunavyovitumia ni kidogo, vinashindwa kuhimili upepo uliokuwepo ambao sasa hivi unaendelea ndani ya bahari.
Kwa upande wake, afisa uvuvi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam amewataka wavuvi pamoja na wafanyabiashara kutokata tamaa, kwani ni kipindi cha mpito.
Kwa kawaida wamewambia mpaka dagaa inauzwa 15,000 ndoo ya kilo 20, lakini sasa hivi hiyo ndoo ni mpaka 150,000 ya bei ya juu zaidi. Umeona? Kwa hiyo upatikanaji bado utaendelea kutengamaa taratibu, lakini kwa samaki, kwa mfano watu wanaoingiza kutoka nje ya sehemu zinazovuliwa hapa, wapo wanaotoa Kilwa, wapo wanaotoa Bagamoyo, kidogo sasa hivi samaki wanaingia sokoni.
Wakati jiji la Dar es Salaam kilio kikiwa ni upungufu wa dagaa na bei kupaa, huko mkoani Lindi katika soko la samaki la Ndoro kilio ni upatikanaji wa samaki ambapo kwa sasa si wa kuridhisha.
Mavuvi yenyewe yanategemea kwamba unavua uvuvi gani na mavuvi yanafanyika kwa nyakati gani, kwa sababu kuna vipindi vya bamvua, maji mafu na chalu, na kuna aina ya uvuvi ambao kila uvuvi unategemea maji yake. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma chote kile kwa maji yote ilikuwa si mazuri, lakini kuanzia jana na leo walau wavuvi wanaovua mavuvi ya usiku, yani wavuvi wa dagaa kidogo na nafuu kuliko uvuvi mwingine. Uvuvi wa mchana wa mtando ndio umesimama kabisa, una zaidi ya mwezi boti zimefunga viwindo kama unavyoziona hivi.
Sisi kama wachuuzi wa samaki, yani tunapata tabu kweli kwenye ununuzi, kwa sababu samaki wanapatikana wachache na bei kubwa. Yaani upepo huu unatuhangaisha sana wachuuzi pamoja na wavuvi. Maana mvuvi akipata samaki na sisi wachuuzi tunapata samaki. Kwa hiyo bei zinakuwa kubwa sana. Sisi tuliwazoesha 2000. Kwa hiyo kama tumewazoesha 2000 na sasa hivi kwa uzia 5,000 inakuwa shida kidogo.
Kwa sasa vipindi vya upepo vimekuwa ni changamoto katika ukanda wa pwani ambapo samaki na dagaa husogea kwenye kina kirefu na kusababisha upungufu sokoni.